Wachambuzi wa soka Tanzania wameanza kuwalipua wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa muziki Tanzania. Hii ni baada ya msanii kutokea Nigeria na mwandishi Davido kufanikiwa kukua katika sehemu ya watu ambao wataenda kuperform katika FIFA World Cup kutokea Nigeria. Alihusika pia kwenye sound check. Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna picha ambayo ameiposti hiyo hapo na maneno ambayo ameyaposti kuwalipua wasanii wa kibongo kwa nini wanafeli kwenda kuperform show za kimataifa kama hizo, hususan zile za masuala mazima ya soka. Haya sasa, haya ni maneno ambayo ameandika Shaffih Dauda kwa kuwalipua wasanii wa kibongo. Madee akamjibu, Maua Sama pia akamjibu. Hii ni Connected, mimi naitwa Dylan, karibu sana nikufahamishe. Shaffih alimposti Davido kama unavyoona hapo, alivyopost Davido akaandika maneno hayo hapo. Sasa kupitia hichi ambacho amekiposti Shaffih Dauda, watu wengi wameenda kureact, hasa wasanii wa kibongo wamereact sana kama kuonesha kuumizwa hichi na kitu ambacho amekifanya Shaffih Dauda. Hata mchambuzi mwenzake ambaye ni George Job, yeye pia leo ameenda kupost na kuonesha ujumbe mrefu sana kuhusiana na kuwatetea baadhi ya wasanii wa kibongo. Hii ni picha ambayo ameposti Shaffih Dauda. Baada ya kuposti hiyo picha akaandika na kusema kwamba msanii kutokea Nigeria Davido atatumbuiza kesho dimbani Lusail kabla ya fainali. Ikumbukwe pia amehusika kwenye sound check rasmi ya FIFA. Umeona ameandika hivyo, akamalizia kusema kwamba wasanii wetu wanakwama wapi? Hatua kubwa kama hizi ni pesa nyingi sana, imekuwa ngumu kwetu kupenya maeneo haya makubwa. Aliandika hivyo Shaffih Dauda. Baada ya kuandika hivyo, akiwa na maana ya kwamba Davido kupata tenda ya kwenda kuperform katika uwanja kabla ya finali ya Argentina dhidi ya Ufaransa. Sasa yeye ameenda kuandika hivyo. Madee alienda kureact akasema kwamba sio wasanii tu, hata wachambuzi wetu mnakwama wapi kushiriki kwenye tournament kubwa kama hizi, zina pesa sana. Umeona eh? Ameenda kureact hapo Madee kwa kumjibu kwa kejeli fulani hivi, maana kwamba sio wasanii tu, hata wachambuzi nyinyi pia mnakwama kwenda kwenye tournament kama hizo za kwenda kuchambua soka na vitu kama hivyo. Sasa wameanza kurushiana madongo. Utaona pia Maua Sama alienda kureact hapo kwa kumwambia kwamba kaka Shaffih, wasanii wa Tanzania tunapambana sana, plus investment progress iliyopo sasa hivi ni general, ni kubwa sana tofauti na mwanzo. I'm so proud of all my brothers and sisters, we are getting there. Ameandika hivyo akiona maana ya kwamba wasanii wa kibongo wanapambana, mwambia Shaffih hivyo, wanapambana ili kuhakikisha kwamba wanafika sehemu fulani. Huyo ni Maua Sama, lakini pia ni Madee ambaye ameenda kureact kuhusiana na swala hilo ambalo ameandika Shaffih Dauda. Utaona sasa Job, huyu ni mchambuzi pale katika kipindi cha Wasafi kwenye Sport Arena. Yeye alireact kwa kuposti picha tofauti tofauti za msanii Diamondplatnumz akiperform katika sehemu tofauti tofauti. Nafahamu ya kwamba Diamond alishawahi kuperform katika ugawaji wa tuzo za Kafu Afrika hapa, lakini pia 2015, 2017 alihusika katika matamasha mbalimbali ikiwemo kutumbuiza kwenye ugawaji wa tuzo za Kafu, lakini pia kubwa kutumbuiza kwenye ufunguzi wa michuano ya Afrika nchini Gabon. George Job ameenda kuandika hapo, umeona hiyo ni posti ambayo ameposti sehemu tofauti tofauti Diamondplatnumz akiwa anaperform. Haya ni mafanikio ambayo anaonesha kuhusiana na wasanii wa Tanzania, kile ambacho amekiandika Shaffih Dauda. Sasa yeye ameenda kumjibu na kumwambia kwamba positive zipo, wasanii wa Kitanzania wameendelea kuonyesha na kufanya kila kitu kinakuwa sawa. Unaona hii hapo ilikuwa ni Diamondplatnumz Gabon, ameweka hiyo hapo, lakini pia hii hapa ni nyingine pia amepost Diamondplatnumz Switzerland, ameweka hapo kwa kuonyesha kwamba jinsi ambavyo alienda kuona kombe la dunia sehemu tofauti tofauti. Lakini pia Diamondplatnumz FIFA wamemfollow katika ukurasa wa Instagram. Ukifuatilia ni kwamba Davido na wasanii wengine baadhi kutoka Nigeria hawajapata follow ya FIFA World Cup, lakini Diamondplatnumz ameipata. Hayo ni bado baadhi ya mafanikio ambayo kwa upande wake Jojo ameenda kudhihirisha kwa Shaffih Dauda ya kwamba usiwaseme wasanii wa Kitanzania na kuonesha ya kwamba hawafanyi kitu. Sasa yeye ameenda kuweka hivyo. Utaona baada ya kuposti hizo video akaambatanisha na maneno mengi sana ambayo yanasemeka kusema kwamba nimeona mjadala kuhusu msanii Davido kutumbuiza kombe la dunia na maswali yakawa kwamba wasanii wetu wanakwama wapi. Hapa sizungumzii kwa kuwa ni bosi wangu, ila nataka kujiuliza tu, je, wakati Diamondplatnumz anaenda kuwakilisha Waafrika katika matamasha mbalimbali ya mpira ikiwemo kutumbuiza kwenye utoaji wa tuzo za Afrika #CAF Awards mara tatu 2015, 2017, 2019 na kubwa kutumbuiza kwenye ufunguzi wa michuano ya Afrika nchini Gabon. Pia ameshiriki kwenye wimbo wa kombe la dunia akiwa na Jason Derulo. Pia ni msanii pekee wa Afrika alipata mwaliko wa FIFA kutembelea makumbusho yao huko Uswizi. Ili sikuona media za Nigeria zikihoji kuwa wasanii wa Nigeria wamekwama wapi mpaka anatokea msanii kutokea Tandale anafanya maajabu haya, bali ilikuwa ni kupongeza na kuamini ipo siku na wao watapata nafasi kama aliyopata Platnumz. Kikubwa mimi naamini kila kitu ni hatua. Sikatai kutumbuiza World Cup ni hatua kubwa, lakini tunaijua safari ya Diamondplatnumz.
Kwenye sekta hizi. Basi siku za usoni hata kama sio yeye atakuja kutokea msanii kufikia hatua hiyo ya kutumbuiza World Cup. Kama ulikuwa unadhani ni wa Nigeria tu ndio hupata hizo nafasi, nimeona niweke matukio makubwa ya kisoka ambayo Simba kafanya mabalaa. Watagi na wanao wajue kuwa mtoto wa Tandale keshachafua sana. Inshallah World Cup is next. Powered akaandika hapo. Unaona eh? Hichi ndicho ambacho ameenda kuandika Job Job kwa kumjibu Shaffih Dauda kile ambacho amekisema kwamba wasanii wa Kitanzania wanafeli wapi kwenye kuhakikisha kwamba wanapata mashow ya FIFA na vitu kama hivyo. Ameenda kumjibu hapo mambo mengi sana kwamba Diamondplatnumz alisha kupata nafasi ya kwenda kuperform CAF Awards mara tatu, 2015, 2017, 2019, lakini pia ameshiriki kwenye wimbo wa kombe la dunia akiwa na Jason Derulo, lakini pia msanii pekee Afrika aliyepata mwaliko wa FIFA kutembelea makumbusho yao huko Uswizi. Unaona eh? Ni kitu kikubwa sana ambacho Diamondplatnumz amekifanya. Sasa hichi ndicho ambacho watu wengi wameenda kureact na kuona kwamba Shaffih Dauda kwa upande wake kuna kitu kwamba hakuwa sawa eh? Kuna kitu ambacho hakukiweka sawa, na kwa namna yake imeonekana kwamba Diamond pia amefanya mafanikio makubwa katika masuala mazima ya kimpira. Utaona hapa Ally Kamwe yeye alienda kucomment akasema kwamba nimeona faida ya ndoa kupitia andiko hili, ongera sana, akamtaga hapo. Alafu pia akaandika kuna kazi umeifanya, akamtaga mwanamke wa Jojob, si ndio? Huyu mwingine ameandika bora uwaambie hao mazuzu. Huyu amesema kwa hiyo unabishana bosi wako Edo, sio? Ameandika hivyo. Huyu amesema lazima utetee ugali ila ukweli utabaki pale pale. Huyu amesema kweli kabisa kaka, tatizo la Watanzania tunapenda kukatishana tamaa sana, hii ndio shida. Huyu amesema hakika. Lakini mwingine amesema kunywa soda kreti zima kaka, nalipa, ameandika hivyo. Huyu amesema naona unahitaji kuongezewa mshahara kijanja. Huyu amesema mbona mnata, nafikiri alikuwa anamaanisha mnataka mada iwe kwenu, wazungumzieni wasanii na sio jina la msanii, hiyo hata Meja Kunta inamuhusu, kalale ukue, ameandika hivyo. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Job Job, lakini pia kitu kikubwa ni kwamba alichokuwa anamaanisha hapa ni kwamba wasanii wa Kitanzania pia kuna mengine ambayo makubwa wamefanya, kwa sababu hichi ambacho amekimaanisha ni kwamba wasanii wa Kitanzania wanapambana sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sawa. Ndio maana unaona Madia alienda kureact, lakini pia Maua Sama pia alienda kureact. Hii ilikuwa ni Connected About Bongo TV. Nimekupitishia hapo na umefahamu ni nini ambacho amekiandika Job Job, lakini pia amekiandika Shaffih Dauda. Mimi naitwa Dylan, Dylan DD3, sauti ya mjibu wa burudani. Endelea kufuatilia About Bongo, subscribe ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi na kila siku. Karibu.
Connected.
About Bongo TV.